Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, majira baridi kali ya bisha hodi Lebanon, wakimbizi wa haha kujinusuru. Nchini Sudan Kusini, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa ujumbe wa umoja huo UNMISS wafanya doria sambamba na kuelimisha wananchi kuhusu ugonjwa wa corona au COVID-19. Na leo basi mashinani tunaelekea nchini Kenya kwa mwanafunzi ambaye amerejea shuleni baada ya muda mrefu kutokana na vizuizi vya kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Desemba 17 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Maelfu ya wakimbizi nchini Lebanon sasa wanaanza kuhaha, kwani majira baridi kali yamewadia na kila mwaka huwapatia changamoto kubwa. Lakini mwaka huu madhira yanatarajiwa kuongezeka kutokana na mgogoro wa kiuchumi na mfumuko wa bei ulioanza Oktoba mwaka 2019, kiwango ambacho sasa kimefikia asilimia 174. Yote haya yanamaanisha fedha na msaada wanaopatiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR hautokidhi mahitaji. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
إذا ما ركبت صوبيا رح يمرضوا الأولاد، راح أرجع أحط حق دواء.
Huyu ni mkimbizi Huda kutoka Syria anayeishi kwenye kambi ya bonde la Bekaa. Kama walivyo wakimbizi wengine, anahofia sana msimu wa baridi na fedha kidogo alizokuwa nazo tayari amenunulia gesi ili apashe joto hema lake, akisema asipofanya hivyo basi watoto wake wataugua na itambidi kutumia fedha kununua dawa na kisha kumlazimu kukopa tena fedha na hivyo kuishi na madeni. Na changamoto hii si ya Huda peke yake, bali maelfu ya wakimbizi katika makazi haya ya Bekaa. Siham Al Jasim ni mama anayelea wanawe peke yake, anasema
أكيد بيطلبوا الأولاد منا ثياب، بس ما فينا نروح نشتري لأنه الشيء غالي وما فينا، والشتوية بدنا نأمن حالنا مازوت بأكل بشيء، لأنه الشيء غالي وما فينا، والشتوية بدنا نأمن حالنا مازوت بأكل بشيء.
Wanangu waliniomba niwanunulie nguo za baridi, lakini siwezi kumudu kununua. Vitu ni ghali sana na msimu wa baridi umeshafika. Cha kwanza kwangu ni kuhakikisha tuna gesi ya kupasha joto hema.
shirika la UNHCR linasaidia familia hizi za wakimbizi kwa kuwapa fedha, nguo, vifurushi vya chakula na gesi, sababu inatambua hali halisi, kama anavyosema msemaji wa shirika hilo Dalal Hab.
ما تغشكم الشمس أبداً، الشتاء وصل على الأبواب، والشتاء للأكثر ضعفاً، للأشخاص يلي عم بيعانوا أصلاً كانوا من الأزمة الاقتصادية وعم بيعانوا من تأثيرات كمان كوفيد-19 ومؤخراً من انفجار بيروت، عم بيكونوا عم بيعانوا أكثر للأربعة أشهر القادمة يلي هي رح تكون الشتاء القارس.
Usiache jua hili linaloonekana likakudanganya. Majira ya baridi yamewadia, na safari hii kwa wasiojiweza na wale ambao tayari walikuwa wameathirika na kuporomoka kwa uchumi, janga la COVID-19 na mlipuko wa Beirut, watakabiliwa na madhila zaidi katika miezi 4 ijayo ambapo msimu wa baridi kali utakaposhika kasi.
والشتاء ما بيعوف حدا، ما بيعوف لا لبناني ولا لاجئ.
Na msimu huu haubagui, hauchagui, uwe Mlebanon au mkimbizi.
والشتاء ما بيعوف حدا، ما بيعوف لا لبناني ولا لاجئ.
Msaada wa fedha kwa wakimbizi kama Huda utawasaidia kuhakikisha wanakuwa salama msimu huu wa baridi.
فالمساعدة الشتوية يعني بدها تجي يعني رحمة، صراحة رحمة لإلي.
Anasema msaada huo ni baraka kubwa kwake. Na kwa Siham, ombi la wanawe limetimia, kwani leo amepokea msaada wa nguo mpya kutoka UNHCR.
وأكيد الثياب هاي يعني انبسطوا بها الأولاد وكيفوا عليها، يعني إنه جاهم شيء جديد، كيفوا عليها يعني إنه جاهم شيء جديد.
Watoto wamefurahi sana kupata nguo hizi na furaha yao imeongezeka zaidi sababu wamepata kitu kipya.
UNHCR inasema katika majira haya ya baridi itahakikisha maelfu ya wakimbizi na pia raia wa Lebanon wanapata msaada katika miezi ijayo ili kuwavusha msimu huo mgumu.
Walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaohudumu katika jimbo la Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini hivi karibuni, wakati wakiwa kwenye doria ya umbali mrefu, wametembelea jamii kadhaa za vijijini ili kufahamu kuhusu changamoto ambazo wanakabiliana nazo na kuelimisha kuhusu ugonjwa wa COVID-19, kama anavyosimulia Arnold Kayanda katika taarifa ifuatayo.
Magari ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka mpango wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS yanaonekana yakipita katika barabara za vumbi zenye makorongo katika misitu ili kuwafikia watu walioko pembezoni mwa nchi. Mkuu wa ofisi ya UNMISS katika eneo la Yambio, Christopher Muchiri, anasema
We go around, we visit with the communities, we sit down, discuss things with them.
Tunazunguka, tunatembelea jamii, tunakaa kujadiliana nao mambo.
Presence is something that the local communities cherish.
Uwepo wetu ni jambo ambalo jamii za wenyeji zinathamini na wanajiamini sana, na wana imani kubwa tunapokuwa karibu nao tukifuatilia mambo.
They see, they feel a lot more confidence and they have a lot more trust when we are around and we do show up.
kutokana na ubovu wa barabara, magari yao mengine yamekwama. Hapa ni katika eneo la Maridi. Askari hawa wanalazimika kufanya kila liwezekanalo ili safari iendelee. Hatimaye ni katika eneo la Iba, jimboni Equatoria Magharibi.
Silivia Isaya ni mkazi wa hapa, anasema, nimefurahi leo kuona magari ya UNMISS baada ya muda mrefu. Wao ni tumaini letu katika suala la amani na ulinzi, kwa sababu nchi yetu haina utulivu. Kampeni ya kukuza uelewa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona zimeshamiri sokoni, mtaani na hata nyumba kwa nyumba. Monica Bikiria Philip, afisa programu ya uwezeshaji jamii kwa mabadiliko, anasema
They were left behind. They don't know what to do.
Waliachwa nyuma, hawajui cha kufanya, lakini tuko hapa tunazungumza nao na ninaamini hii itaboresha maisha yao kwa kufuata kile tunachowapa.
Following the steps that we are taking them through.
hadi kufikia juzi Jumanne, Sudani Kusini ilikuwa na wagonjwa 3225 wa COVID-19 waliorekodiwa pamoja na vifo 62. UNMISS ikiendelea kufanya kazi ya ulinzi, imejitolea kusaidia kikosi kazi cha serikali ya Sudani Kusini dhidi ya ugonjwa huo hatari.
Naam, na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mwanafunzi Elani Kahiu, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Roysambu jijini Nairobi nchini Kenya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti, makala na video, na ukapakua na ukatumia. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter tumefungua habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na sasa tunamulika tena huko ulinzi wa amani Sudan. Umoja wa Mataifa umeweka bayana kuwa katu hauvumilii vitendo vyovyote vile vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kingono, iwe vimetekelezwa na wafanyakazi wake au walinda amani wanaowakilisha taifa lao chini ya bendera ya chombo hicho chenye wanachama 193. Ni kwa mantiki hiyo basi, katika mpango wa ulinzi wa amani wa mafunzo hufanyika ili kuzingatia maadili kama iliyofanyika kwa walinda amani wa kikundi cha 13 cha Tanzania kwenye ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika UNAMID jimboni Darfur nchini Sudan. Jafet Chaula, afisa habari wa TANZBATT 13, amefuatilia mafunzo haya na kuandaa taarifa inayosomwa studioni na Grace Kaneiya.
Different tests is where you can reduce your stress.
Darasa likiendelea hapa Korabeche, jimboni Darfur nchini Sudan, na wanafunzi ni walinda amani wa TANZBATT 13. Wanaongezewa ufahamu kuhusu madhara ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kingono kwa wanawake na watoto ili kuepuka vitendo hivyo wanapokuwa kwenye majukumu ya ulinzi wa amani. Mafunzo haya ambayo hutolewa kila baada ya siku 90 na washiriki takriban 84 wamenufaika yamefanyika kwa siku mbili. Afisa uhusiano na polisi jamii UNAMID kambini Korabeche, Daisle Simon Ulomi ndiye aliyekuwa mkufunzi, ambapo anasema
Mafunzo haya yamefanyika kwa muda wa siku 2, ambapo ni sehemu ya mafunzo ambayo yanafanyika katika utaratibu wa kila baada ya siku 90. Nia na madhumuni ni kusaidia kuwakumbusha wahudumu wa amani katika mission kuendelea kujiweka katika sehemu salama, kuto kujihusisha na vitendo vya kingono, vitendo vya kiunyanyasaji na vitendo vya kiudhalilishaji, hasa kwa wao kama wao peki kwa wao, wao na wahudumu wenzao, na pia wao dhidi ya wananchi wa Sudan. Mafunzo haya yametokana na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji baadhi ya watoa huduma hizi za peacekeeping kwenye mission, baada ya miaka ya nyuma kuwepo na malalamiko mengi kuhusiana na askari wa ulinzi wa amani kujihusisha katika vitendo vya kingono na unyanyasaji kwa baadhi ya wanawake na watoto.
Sajenti Athumani Mleche ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo na amesema amefarijika na mafunzo waliyopatiwa.
Natoa wito na faraja kubwa kwa UNAMID kuendelea kuwahimiza Wafanyakazi wake na watumishi wanaohusika na upambanaji katika jimbo la Darfur kuendelea kutoa mafunzo haya kwa sababu yanatujenga kuwa tayari na uelewa mpana zaidi.
UNAMID kwa takriban miaka 10 sasa, ambapo TANZBATT 13 iliyoanza jukumu lake mwezi Mei mwaka 2019 inatarajia kutamatisha shughuli zake mwakani.
Naam, umewadia wakati wa mashinani na sasa tunaungana naye mwanafunzi Elani Kahiu wa shule ya msingi Roysambu ambaye amerejea shuleni baada ya kuondolewa kwa vikwazo vya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 jijini Nairobi nchini Kenya.
It feels great to be back at school.
Ninahisi vizuri kurejea shule.
Boring when I was idle at home.
Ilikuwa inachosha kukaa nyumbani. Ni bora nikiwa shule.
Now it's better when I'm at school.
Nilikuwa natamani kuwaona walimu wangu na marafiki zangu.
Back at school, teachers wearing lab coats and washing hands, sanitizing, and keep social distance.
Kitu tofauti ambacho nimekiona ni kwamba walimu wanavaa makoti ya kujikinga na pia wananawa na kutakasa mikono na kuzingatia umbali unaohitajika.
I feel safe to be back at school because we keep social distance, we wash our hands, and we sanitize.
Ninahisi niko salama hapa shuleni kwa sababu tunazingatia umbali, tunanawa mikono mara kwa mara na kuitakasa.
Naam, shukrani sana Elani Kahiu kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube tafadhali, HabarizaUN, na kisha tembelea ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.